Aliwahi kuwa mfanyakazi wa mijengo alivyo na mwili wake, lakini talanta yake ikamfikisha kufanya kazi kwenye redio na kufanya mambo ya kuwachekesha, yani mcheshi. Nimempata ndani ya Milele FM. Hii ni Sauti ya Dhahabu na huyu ni Ole Matope.
Fanya hivi, fanya hivi, unleash my intros and news.
Ole Matope anajivunia sauti yake katika kupata mkate wa kila siku.
Mimi mngeniita sauti ya nini ile inaitangwa stainless steel. Dhahabu iko juu sana.
Ucheshi, utangazaji, ujasiriamali, ufawidhi ni baadhi ya silaha anazotumia kuwinda utamu wa maisha.
My real name's Humphrey Ngoni Wadhoita, and why I chose the name Ole Matope, katika usanii ni vizuri unatafuta jina ambalo ni unique. Fikiria hilo jina la Ole Matope. Of course, hii kwa wazo langu kabisa ni wazo ambalo tulishikana na wale wasanii katika Vitimbi, haswa Mama Kayai. Mahali inatokea haswa, kuna kijiji inaitwa, kilikuwa kitongoji duni kitambo, lakini sasa kimeimarika kwa sababu ya uwekezaji kutoka mbalimbali. Ile barabara inaitwa bypass, lakini kinaitwa Mihango.
Kwa zaidi ya muongo mmoja ameshiriki kipindi cha kuburudisha almaarufu Vitimbi. Awali alikuwa mmoja wa machale ama wachekeshaji kwenye redio Taifa, ila sasa anaselelea hapa Milele FM ambapo hutangaza na Mwajuma Chozi.
Mimi nakupenda na kukaribisha ugali na mchicha.
Kwa kweli mahojiano yangu naye yalijaa ucheshi.
Ole Matope ni kitu cha kwanza, mwanadamu, mwanaume, ni mzazi na alikadhalika ni mwekezaji katika fani ya uchekeshaji.
Ole Matope anasema kuwa alizaliwa akiwa msanii.
Mambo ya ucheshi na usanii haswa huwa ni mambo ambayo uko nayo ama hauna, unazaliwa nayo, ni kitu ambacho kiko kipaji ndani yako.
Wala si mzaha. Yeye alivyo mwembamba.
Hii mwili nimejaribu kuigeuza over the last 15 years, I have adjusted, nimepata kitu 17 grams, haijawahi badilika.
Wakati mmoja mawe ya ujenzi yalikuwa rafiki yake alipofanya kazi ya uwashi ama ukipenda mjengo.
Nimechapa mjengo sana, haswa hiyo maeneo ya Mihango, Kayole, Umoja, Buruburu. Nimechapa mjengo ile ya koroga. Unajua ile koroga unawekwa pale kwa daraja, ukitoka hapo hiyo pesa unaikula kama umelala kwa kitanda hivi, sababu ya vile umechoka. Nimetandika mjengo kabisa.
Na kupitia kutia bidii kufanikisha ndoto yake, mwishowe alifaulu kupata nafasi kuigiza kwenye kipindi maarufu Vitimbi. Anajivunia sana hatua ambayo amefika na kutupilia mbali kauli za wanaosema kwamba sanaa hailipi.
Mimi usanii unanilipia bills. Manake unaendanga unakutana na mtu anakuuliza, apart from hii usanii ni biashara gani unafanyanga? Hii usanii ndio biashara. Lakini kile ningekwambia kuambia ni kwamba nina watoto, nina familia. Watoto wanasoma shule nzuri, tunaishi vizuri, I drive my own car, I have my own projects, hazikwami, na ni kutoka huu usanii.
Kupiga darubini nyuma, anakumbuka akimuiga babake.
Najua especially saa zile alikuwa anakuja amelima mbili, nikamuiga. Kwa bahati mbaya akawa hajasinzia na nisikia. Nililimwa vita communal labor, nilitandikwa na anko yangu na baba yangu kama wameshikania kwa sababu ya kuiga mzee.
Sanaa yake ina changamoto si haba. Vipi baadhi ya vizingiti hivi?
Unajua watu wengi hufikiria usanii unaanza tu pale juu. Ile kazi unaanza juu inakuwa ya kuchimba shimo na inapeleka mtu chini. Kuna challenges. There are the steps and hurdles. Unafaa kuwa mkakamavu zaidi, especially ukianza, manake hapo ndio inakuwa ngumu. Na pia ukifika mahali unaenda, even sustaining pia also becomes another challenge. Kukwea ni umepanda jukwaa, umepiga joke, after kupigiwa makofi, ladies and gentlemen, put it up for Ole Matope, umepiga joke, una sound kama motivational speaker, hakuna mtu anacheka. It becomes very sad. That is the moment you can say a comedian is having a bad day in office.
Yeye hufanikisha kipindi cha Kazi Mpango akiwa na Mwajuma Chozi ambaye anakiri anapenda kazi yake.
Actually, hapo mwanzo kwanza Ole is a very good friend. To me more than anything ni rafiki. Na ndicho kitu ambacho nampendea zaidi kwa sababu hata before tuingie on air, before tufanye jambo lolote, kwanza lazima tutaongea, tunacheka. The way we are on radio, it's the way we are even in the real life because tuko marafiki and that's how I love Ole.
Maso.
Ole, achana na sisi.
Kwa vijana wanaopania kujitosa katika ulingo huu wa sanaa, una ujumbe upi kwao?
Ukienda mahali ukiambiwa hakuna kuja kesho, kuja kesho kutwa, a stubborn mind begets success. Kama uko na watoto wako, ukiona wako na tu mambo twa ujinga ujinga hatueleweki, ataangalia kwa undani na kina, ujiulize huyu mtoto ni nini hiyo iko ndani yake. Wacha kuambia mtoto sitaki kuona kucheza mpira, ingia. Nurture that that is in that kid.
Na je, huu ukiwa mwaka wa uchaguzi, una ujumbe upi kwa Wakenya?
Joseph Hill Mighty Culture alisemanga, do not agree to be used because eventually you will be abused and refused totally. Kama wewe ni kijana, mtu asikutumie kurusha mawe. Mmekaa na OT, mmekaa na Kama, mmekaa na Mulwa hizo miaka zote. Saa hii election imekuja ndio umeambiwa huyo ni adui yako, mchape na mawe. I mean, let's get real vijana, sisi ndio we are the future of this country.
Wait a minute. Mimi navaa viatu viwili vya left.
It is not me who said. Very much. Mimi ndio naitangwa Ole Matope mwenyewe. Masai mmoja kutoka Olala Imutia. Askofu, unatazama Sauti ya Dhahabu. Dhahabu ile golden voice. Sauti ya Dhahabu na Labaan Shabaan. Mswahili anaelewa vivumishi zote kingwe.